Mwana has_billion katika harakati za utafutaji, unaambiwa video hii ambayo imetolewa na Juma Jux ambaye inamuonyesha Juma Jux akiwa amewasili airport na akiwa tayari yuko na yeye na familia yake, kama ambavyo pia unaweza kuwa unajionea. Ni moja kati ya video ambazo zimegusa watu wengi sana, huku Jux akiwa anaelezewa kama miongoni mwa watu ambao for the meantime ni kama ndoto za yeye kuweza kukutana na mtoto wake zimetimizwa.
Wow, Papa Rakim is extra.
Jux na mtoto wake wamewekwa mbali na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wa Jux. Jux mara baada ya kuweza kufanikiwa kufunga ndoa na mama wa mtoto huyu, alifanikiwa kuingia kwenye endorsement kubwa kubwa ambazo zilikuwa ni endorsement za ndani ya Tanzania, lakini hata zile ambazo zilikuwa ni za nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa endorsement ambazo zimepelekea watu hawa wawili kuwa mbali kidogo ni harakati zake za utafutaji nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo Jux alisafiri kutoka Tanzania na kwenda kutafuta mbali na alipo mtoto wake.
Wow, Papa Rakim is extra.
Hata hivyo, Jux ameingia kwenye ulimwengu wa ndoa na baraka zake, wakati wengi wakiwa wanaogopa kuingia kwenye maisha ya ndoa wakidhani ya kwamba bado mipangilio haijakaa sawa, huku wengine tayari mipangilio ikiwa imeshakaa sawa, lakini wakiogopa kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa kwa sababu ya baadhi ya maneno ambayo amekuwa akiyapokea kutoka kwa watu wa karibu, lakini pia wale ambao wanakutana nao mitaani na mitandaoni vile vile. Basi Jux kwa upande wake mambo yamekuwa ni mema zaidi. Licha ya uwezo aliokuwa nao kuonekana kuwa mkubwa, lakini ndoa yake imeuzidisha uwezo huo maradufu.
Wow, Papa Rakim is extra.
Na licha ya baadhi ya maneno ya mitandaoni ambayo yalizungumzwa na baadhi ya mainfluencer wakidai ya kwamba Jux baada ya ndoa kitakachofuatia ni mambo ya kupelekana mahakamani kwa sababu ya mikopo mikubwa ambayo Jux aliifanya ili kuweza kutengeneza ndoa ya kifahari na wake mpenzi na mama wa mtoto wake Priscilla. Hivi sasa ndoa yake imekuwa ni ndoa ya baraka zaidi kwa sababu amejikusanyia madili makubwa makubwa hapa Tanzania, lakini pia amejikusanyia madili makubwa makubwa nje ya mipaka pia Tanzania. Na kama unakumbuka vyema ama kama ulikuwa ufahamu kabisa, ni kueleze ya kwamba miongoni mwa watu maarufu wenye viwango vya hali ya juu walikuja alipo Jux na kufika ilipo HQ ya African Boy, huku kukiwa na dalili za yeye kwenda kutengeneza nguo zake mwenyewe nchini Tanzania, yaani kukiwa na dalili za kuanzishwa kwa kiwanda ambacho kitajihusisha na utengenezaji wa nguo, yaani uchapishaji wa nguo ambazo zitakuwa zinaenda kama sehemu ya brandi ya African Boy.
Wow, Papa Rakim is extra.
Hata hivyo, baada ya haya yote kujitokeza, aliyenitumia video hii Mwana has_billion niliweza kuzungumza naye kidogo pia kujadili mawili matatu kuhusiana na maisha halisi ya sasa hivi ya Jux kabla na baada ya ndoa.
Wow,
Moja ya mambo mazito aliyonieleza kwa upande wake, alisema ya kwamba kipindi Jux anaishi maisha yake halisi bila uwepo wa mama wa mtoto na yeye mwenyewe Priscilla, alikuwa anaishi maisha ambayo yalikuwa sio maisha yenye bajeti nzuri, akimaanisha kwamba uwezekano wa maisha ya anasa ulikuwa ni mkubwa, japo hakulitaja neno anasa moja kwa moja.
Wow, Papa Rakim is extra.
Alinipa ufafanuzi wa hili neno ambalo alikuwa amelitaja neno anasa. Akasema ya kwamba mara nyingi vijana tunavyokuwa tunatafuta tukiwa hatuna majukumu mazito ambayo yanatufanya tuwe committed nayo, basi tunachokipata huwaga tunaamua baada kukipokea. Akasisitiza na kusema ya kwamba maisha ya Jux ya sasa hivi ni maisha ambayo hayaendeshwi na hisia, hafanyi maamuzi baada ya kupokea alichokipata, bali anafanya maamuzi kabla ya kukipata ambacho anakuwa amekipata. Yaani tayari anakuwa yupo kwenye mfumo wa nini cha kufanya, lini afanye na kwa nini pia anapaswa kulazimika kufanya. Alichukulia mfano halisi akasema sasa hivi Jux analazimika kujaza pesa kwenye akaunti ya mtoto wake ili mtoto aje kuishi maisha bora siku za usoni. Lakini pia akaweka wazi ya kwamba kwa kuwa yupo na mke anayempenda, wanalazimika kukaa mezani na kujadili ni nini kifanyike kwa ajili ya kesho yao. Hivyo basi anachokifanya kinakuwa ni tofauti kabisa na kile alichokuwa kikifanya enzi alipokuwa anaishi yeye na masela wenzie. Akasisitiza kwa kuweka wazi ya kwamba tunayo kila sababu ya kujivunia kile alichokifanya Jux, zikiwemo na hizi safari, kwa sababu maendeleo yatakayopatikana kwa juhudi hizi mpya yatakuwa sio tu kwa Jux na watoto wake, bali kwa taifa na wale wanaomzunguka wengine ambao huenda wewe ni miongoni mwa watu hao. Hata hivyo, mwana has_billion, kama ulikuwa haufahamu, nikueleze tu ya kwamba maisha ya Jux kimziki yamebadilika kwa maradufu baada tu ya kufanikiwa kufunga ndoa na mke ambaye yuko naye sasa hivi. Namzungumzia Priscilla, mama wa mtoto wake wa kwanza. Unaambiwa Jux amekuwa miongoni mwa watu ambao wameziteka charts za mziki kwa nchini Nigeria kwa viwango ambavyo huenda asingekuja kufanikiwa kuvifikia hadi anaondoka duniani hapa. Lakini this time around Jux alifanikiwa kuweza kushika mpaka nafasi za juu zaidi, nikizungumzia top 10 ya nyimbo bora zilizofanya vizuri kwenye chati za Nigeria. Lakini pia Jux, kama haitoshi, alifanikiwa kujizolea mashabiki madiaspora, yani wale watu ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania ambao ni mashabiki kutokea nchini Nigeria. Lakini pia kama haitoshi, Jux aliweza pia kuziunganisha koo za Kinigeria ambazo zilikuwa haziipendi Tanzania wala wanamziki wa Tanzania na hata mziki wenyewe wa nchini Tanzania, nikizungumzia Bongo Flava na zingine zote ambazo zinatokea East Africa. Basi Jux akawa miongoni mwa kiunganishi lainishi kilichofanya ule ugumu kugeuka na kuwa kitu chepesi.
Wow.
Na hiki ni kisehemu kidogo cha yale makubwa ambayo Jux ameyapata baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa maisha mapya ya ndoa na familia mpya ambayo sasa hivi inamtambua kama baba. Nitaendeleza mengine mengi siku za usoni. Hakikisha tu umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza baada ya kusubscribe ili uendelee kuwa sehemu ya wale ambao watazipokea update zitakazofuatia hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.